Kule Lesotho na mmekula milioni zangu 50. Mchezo ule uliniboa kweli. Nataka niseme kwa dhati, kwa sababu niliuangalia mwenyewe mlivyokuwa mkicheza, pasi zilivyokuwa zikitolewa, wachezaji wengine wazuri hawakupangwa kwenye position zao. Nikawa ninajiuliza, huyu aliyepanga timu alipanga kwa makusudi au palikuwa na nini? Nataka tuelezane ukweli, kwa sababu nikizungumza yale maneno matamu matamu hatutaelewana. Nataka mnielewe. Nilikuwa nimezungumza na Mwakyembe akiwa South Africa, ananiambia timu iko safi na tunashinda. Sijawahi kumpigia Mwakyembe mpaka leo asubuhi nilipompigia. Sikuwahi kumpigia. Amekuwa akiandika message, sijamjibu. Aliandika siku moja anasema, unajua tuwe na timu tuiite Magufuli Cup kama ilivyo Kagame Cup, sikumjibu. Nataka niwaeleze ukweli, ukweli ndio utatuweka wazi. Sijawahi kuzungumza na naibu waziri tangia wakati ule. Iliniuma kweli, iliniuma kweli, kwa sababu inaumiza sana kwa nchi kama Tanzania yenye idadi ya watu milioni 55 mnakwenda kufungwa na timu yenye idadi ya watu milioni 2. Kwa sababu ni lazima mjiulize, katika milioni 55 tumekosa wachezaji 11 wa kuweza kuliwakilisha hili taifa katika mchezo huu muhimu unaopendwa duniani. Lakini namshukuru makamu wa rais, waziri mkuu, wakawa wananipa moyo. Baadaye nikamwambia aliyoyazungumza, lakini matumaini ya kushinda yalikuwa hayapo, kwa sababu unakwenda kushinda timu hata kama ungefunga magoli 10 yanategemea ushindi wa timu nyingine pembeni. Lakini nikaona ngoja niangalie nikiwa nyumbani, kwa sababu sikutaka kuja kupata fedhea. Baadaye nikaona ile mpira ule, goli la kwanza lile, kaenda hivi ukaenda hivi ukarudishwa kidogo hivi ukarudi hivi, alafu kaingia ndani. Nikasema kumbe Tanzania tunaweza. Nikafurahi, lakini nikasema Watanzania hawa sasa hivi litarudishwa tu. Nataka niwaeleze ukweli. Mke wangu akawa ananiambia Tanzania leo inashinda. Nikasema wewe unajua nini? Tukawa tunabishana pale. Walivyokuwa wanatangaza kwenye TV za Tanzania, nikajua hawa wanaweka chumvi mno. Nikahamisha station nikaweka Super Sports, ambako nitaona utangazaji ambao ukiwa fair. Nikawa ninawasikiliza wanawasifia wachezaji wa Tanzania. Nikasema kama hawa wamewasifia, naona kuna mchezo mzuri leo.